Atuambie furaha yake.
Halo?
Alililililili. Umeweza mama Wema, umeweza. Mjukuu naye unatamba naye eh?
Nashukuru. Eh? Nashukuru dua zenu. Wallahi hakuna mtu mkubwa hapa duniani zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Lakini hali yake Wema. Ndiyo,
Mungu akiamua anatenda.
ndiyo,
Umenielewa? Na Mungu katenda, sio binadamu.
nimekuelewa.
Binadamu si lolote kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo,
Umenipata?
nimekupata mama yetu.
La msingi tu ni kwamba mimi really namshukuru Mungu, mtoto wangu angalau amekuwa mama.
Wow,
Matusi yote yaliyotokana, huwezi kumtukana mtoto wa mwenzio kama vile wewe ndio umemleta duniani. Hapana, hapana, kwa kweli vitu vingine lazima tu twende katika tumrudie Mungu.
ndiyo,
Huwezi kusema mtoto wa mwenzio ni mgumba, wewe hujamuumba. Muumba ni mmoja tu peke yake, Allah peke yake, ambaye hashindwi, hali halali, ndo tunaomtegemea na ndo tunaomwabudu.
ndiyo.
Matusi hayo Mwenyezi Mungu angekuwa anatutukana wote, nafikiri tusingekuwepo hapa. Hamwezi binadamu ukamtukana mtoto wa mwenzio kama vile unamfanya unajifanya wewe uko juu ya Mwenyezi Mungu.
Eh,
Haipendezi, haipendezi. Na wewe na ufukunyuku wako umenitafuta mno, ulitaka nikuambie nini?
sasa mama nitafanyaje? Si watu wapate habari hiyo.
Eh? Na sikutaka kuongea sasa hivi, baada ya kuanza kupiga vigelegele nikakujua ndo mbea wangu, mbea wa taifa,
Alili, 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 alili.
mbea wa taifa. Naongea yamekuwa vile visokorokwinyo vilivyokuwa vinasema hazai iko wapi?
Amina,
Hawako juu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko juu ya kila kiumbe, na siku zote lazima tumuombe Allah, lazima tumuombe kwa sababu anaweza kukupindulia yale ambayo ulikuwa unataka yawe na kumtukana mtoto wa mwenzio yakawa sio, lakini Allah kawajibu, yeye ndiyo anaweza.
asante. Mama, umemsikia yule dada wa Ulaya? He, anasema eti Wema amefanya IVF na Whozu ndio mtoto akapatikana. Eti kweli?
Yale yule aangalie yake, asiangalie watoto wenzie. Ukimnyoshea mwenzio kidole na Mwenyezi Mungu anakunyo vile vinne vinamwelekea nani, vingine vinakuelekea wewe. Sasa yule unajua kuna vitu vingine ambavyo vimeshindikana.
Ndio,
Sasa mtu akiamua kusema laki anasema. Sasa watu kama wale, mimi kwa kweli nawapenda.
ndio.
Huwezi kumchukia mtoto wa mwenzio. Mimi nawapenda, waendelee tu, lakini siku zote Allah atawajibu.
Ngoja kwanza nimtafute Whozu. Baba nani huyo? Hey. Kumekucha, kumekucha. Hey. Halo?
Ah,
Ah, hey. Baba, umeweza baba. Baba umetisha baba. Kijana shujaa wa kwanza wa Kichaga. He? Sasa Whozu unakata simu ya nini? Wakati ndio kwanza mtoto wetu ananyonyeshwa huko hospitali. Jamani, ghorofa ya 8, mambo ni lele lele. Yaani asiyetaka jamani, tumpeni pole tu. Unaambiwa mtoto anabebwa na mama yake, mtoto anabebwa na baba yake, mtoto anabebwa na bibi yake. Baba Oli, umeweza Baba Oli.
Dawai. Sawa.
Marahaba mdogo wangu. Baba umeweza baba. Whozu, mambo yako makubwa mdogo wangu, umeweza.
Kama nisikilize basi, nataka nilale kwanza.
Sawa, nakusikiliza. Umetoka kulea mtoto.
Usiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema. Hiyo vitu vingine maneno tu ya kawaida ya kila siku.
Amen.
Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu ni mkuu, na kwa hiyo sometimes sisi wengine tunatumia kama mfano kuonyesha ukuu wake.
Sawa mdogo wangu, sawa mdogo wangu. Amina.
You understand? Kwa hiyo tuachane na maneno ya kujazana, tuachane na maneno hayasaidii chochote. Kikubwa tu Wenye imani na Mwenyezi Mungu tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mungu wa kwangu ndo Mungu wa kila mtu. Mungu wa kwako ndo Mungu wangu, Mungu wangu ndo Mungu wako. Umeelewa?
Ndio.
Akupa leo atakupa kesho. Leo hii kanibariki mimi, kesho atakubariki wewe, kesho kutwa atambariki mwingine. Kwa hiyo tusikate tamaa katika swala la kumwomba, tusikate tamaa katika swala la kuamini. Hilo tu. Mi naomba watu waendelee kumfollow akaunti mpya ya mtoto wangu anaitwa Oli Oscar, Baby Oli Oscar. Haya mengine tusiongee vitu vingi sana, kikubwa tu Mwenyezi Mungu ni mkubwa.